Tunajitafutiaga matatizo ya kuwasababisha watu wakose dawa, kwa sababu tukiingiaga kazini tunakuwa tumeshabeba maduka yetu mgongoni. Yaani tunatembea na maduka yetu mgongoni, tunatafuta soko la kwenda kuyapeleka yakapate biashara. Unakuja kichwani kwako umeambiwa hii dawa inaitwa paracetamol. Wewe unaanza kutafuta majina mengine. Hii tabia muiache, kwa sababu sasa hivi tunaanza kutrack sasa. Kila kituo, si tumesema tunatengeneza TEHAMA? Kila kituo siku hiyo wamekuja wateja wangapi, waliopata dawa ni wangapi na waliokosa dawa ni wangapi, na dawa zilizokosekana ni zipi. Na kwa sababu zitakuwa kwenye mfumo, tutakuwa tunajua mpaka jina jinsi ulivyoandika, maana ile prescription yako inatokea kwenye mfumo. Tusikutane umecreate ukosefu wa dawa kwa sababu umetafuta majina yako unayoyajua wewe ya kwenye duka lako ulilotoka nalo mtaani, ndio ukaja kumwandikia mgonjwa. Andika generic name, na ukiandika generic name, mtu anayekwenda kutoa hiyo dawa atakuwa na fursa ya kufungua standard treatment guideline, mwongozo wa matibabu. Atasema kama generic name jina lake ni hii, wenzake wanaofanana na dawa hii kwa ugonjwa huu ni hawa hapa, atampatia dawa mbadala. Kwa sababu sasa tuna create haya matatizo wenyewe. Swala lingine nataka kulisemea hapa ni swala la rejection rate. Yaani ile tunapohudumia wateja wa bima ya afya alafu tunajaza zile fomu. Eti mtu anakosea kujaza fomu. Hafati masharti ya ujazaji fomu. Alafu hela inakwenda kule bima ya afya wanaireject. Alafu anakuwa amekosa hela. Alafu akishakosa zile hela anakuja kukwambia wewe, Mheshimiwa Waziri, nina changamoto ya uniform, nina changamoto ya extra duty. Wakati wewe umepoteza, ulikuwa uletewe milioni 5, umepoteza milioni 2. Hii sio sawa. Naziagiza kamati zote za dawa, kuanzia kamati ya pale taifa iliyo chini ya mfamasia mkuu wa serikali na mganga mkuu wa serikali, inaitwa National Therapeutic Committee. Hii komiti ikafufuke kuanzia wiki ijayo, ite kikao ikae. Yenyewe haikai. Alafu shuka kule mikoani hawakai, halmashauri hawakai. Inatakiwa hizi dawa zote ambazo zinakuwa zinatumika kwenye kituo zinajadiliwa pale kwenye ile kamati. Haya tunayoyaona sisi tunayasema yanasemwa na zile kamati. Hapo ndipo tutakapoweza kuwapata watu wanao vuruga vuruga mfumo, wanaandika dawa kwa kutumia brand name sio generic name, wale ambao form zao za bima wanazijaza vibaya, zikija kuwa zinakuwa rejected. Na nimeagiza kwamba nipate rejection rate ya mwaka 2020 kuanzia Januari mpaka hivi Disemba. Watu wote waliofanya maombi yao kwenye mfuko wa bima ya afya, aliomba shilingi ngapi, amelipwa shilingi ngapi, kwa sababu gani? Kamati hizi za dawa zikaanzie na hilo, tuanze kujua kwamba wewe umesababisha loss ya shilingi milioni 10, utakuwa ulipo milioni 20, 10 zimebaki kule. Tuwachukulie hatua, wameshindwa kuongoza taasisi hawa. Sasa wewe kama mtu husimamii pesa, sasa unasimamia nini? Pesa za mfukoni kwako unazisimamia, za serikali usimamie. Hatutaki hizo rejection rate. Alafu rejection rate inakuwaje zipo serikalini tu, alafu kule kwenye private hamna? Mbona wao wakipeleka maombi yao wanapata 100%? Sisi serikali unapeleka milioni 5 unapewa milioni 2, kwa sababu kuna watu wanatuchezea mchezo. Kwa hiyo watu hawa wasio waadilifu tutawadhibiti kupitia mfumo wa TEHAMA, lakini kabla TEHAMA inaendelea kuwa inapangwa, tunatumia kamati zetu, na tutakuwa na kipindi sasa cha kuhakikisha hizi kamati zinafufuka zipate haya mafunzo. Hatuhitaji kuwaita mpaka waje. Wale wazee ukiwaeleza tu kama hivi, nyinyi watu wa habari mkatusaidia, watasikia huko waliko, wajue wenyewe ndo wenye vituo, wenyewe ndo wananchi, ndo washikadau, wawahoji wataalamu wetu sambamba na mwongozo uliopo. Na naagiza miongozo yote ya kamati, imekuwa ikinikumbusha sana ili toka niko naibu katibu mkuu afya, miongozo wapewe wenye viti wa kamati. Nyinyi wenye viti wa kamati mtakao tusikia huko mliko, nendeni mkadai miongozo yenu kwenye vituo vyote vya huduma, wanayo. Mwenyekiti ita kikao cha dharura, nenda kwenye kituo chako kachukue mwongozo wako.
Nchi yetu.